Bwana, karibu Top 10 TV tuzungumze na Miraji mara moja, moja kati ya watu ambao wanalijua soka vizuri. Miraji, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Kama kawa.
Bwana, juzi nilitamani sana nikupigie simu lakini nikasema ngoja huu mwendelezo wa furaha ambao Miraji anayo upite kwanza, baada ya mashua kuzongwa sana na dhoruba, hatimaye mmemnywesha Azam gongo 3-0. Mnaweza wenyewe wanasema lambalamba zimeliwa vizuri. Ilikuwa ni siku aina gani kwako?
Ilikuwa siku nzuri kwa sababu tulikuwa tuna malengo matatu. Katika malengo matatu naweza kusema yote tushafeli, ingawa lengo moja lipo finyu sana. Umeona Champions League nusu finali tumefeli, FA CRDB tumefeli, umeona ligi ya NBC, umeona Yanga ana pointi nyingi sana. Kwa hiyo 90% Yanga kashakuwa bingwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo lengo lilobaki kushika nafasi ya pili kwenda Champions League, sijui unanielewa. Sasa haiwezekani unataka nafasi ya pili ushindwe kumfunga Azam. Maana yake katika michezo iliyobaki unatakiwa kila timu inakuja mbele ufanye nini? Ushinde. Sasa kama Azam unashindwa kumfunga, unaenda kumfunga Kagera, unaenda kumfunga Dodoma, hizi pointi za Azam ndo zile zile za Kagera na za Dodoma. Kwa hiyo lazima umfunge Azam, lazima umfunge Kagera, lazima umfunge Dodoma Jiji, sijui na umfunge KMC, ili mradi ushike ile nafasi ya pili. Kwa hiyo kitu ambacho nilichofurahi katika michezo moja wapo ambao tupo kwenye target nao tumepata pointi 3. Kwa hiyo sio kusema eti tumemfunga Azam ndo tumemaliza. Tuna michezo migumu sana. Na kitu ambacho cha kukumbushana mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, umeona viongozi wa Simba, umeona Tunahitaji kila mchezo tufanye maandalizi zaidi ya yule tunaoshinda. Kama Azam tulifanya maandalizi labda nusu, basi mechi na Kagera tufanye nusu na robo. Mechi na Dodoma Jiji tufanye kilo moja. Moja na KMC tufanye kilo moja na nusu. Sio na yaani kila mchezo tuboreshe zaidi. Kwa sababu hatuhitaji hata mchezo mmoja kusuluhu. Tunahitaji yote michezo tuliobakisha mitano yote tushinde. Tushike nafasi ya pili, ndio target tuliobaki nayo. Sasa kama na hii tena ndo itaondoka, tutakuwa kuna hali mbaya sana kwa sababu tushazoea mashindano ya Champions League. Sawa, kama tutaenda shirikisho bado hatujapata ile uthibitisho kamili kama ile mashindano yamefutwa au hayapo, umeona. Kwa hiyo kama yatakuwepo labda kama kwenda shirikisho kuna kitu kikubwa sana tutakuwa tumekiangusha. Kwa hiyo target yetu ya sasa hivi ilobaki kushika nafasi ya pili kwenda Champions League. Kwa hiyo lazima Azam afungwe, lazima Kagera afungwe. Ni mchezo wa mpira, ni mchezo ambao una matokeo matatu. Kwa hiyo matokeo mengine yanauma sana unapokuwa kwenye target yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi sana kumfunga Azam, alafu kuja kuangalia tumeifunga timu ambayo ni bora. Azam ni timu bora sana. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, hauwezi mzee wangu kufananisha na wachezaji wa Simba. Umeona, kwa sababu ukimwangalia Jibril Sillah hauwezi ukamfananisha na nani, na Chasambi au Edwin Balua. Umeona tofauti, uzoefu, maklabu, umeona na hata namba zao. Umeona na hata ubora wao unapokuwa uwanjani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hawa wakina Chasambi, umeona kina Edwin Balua wanahitaji kujifunza kwa Jibril Sillah. Sijui unanielewa. Ukimwangalia James Akaminko, umeona hauwezi kabisa ukamfananisha na Mzamiru Yassin, ingawa Mzamiru Yassin ana uzoefu mkubwa, lakini ukija kuangalia kwa namba zake kwa msimu huu, James Akaminko ni mtu mmoja na hatari sana. Sijui unanielewa. Mwangalie Faisal Salum. Umeona hauwezi ukafananisha na masteka wetu wa mbele au viungo wetu wa mbele. Umeona kawaziri pakubwa sana. Haya, ukiacha Faisal Salum, nenda kwa Kipre Junior. Umeona hauwezi vile vile kufananisha na mawinga wetu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja Azam ana ubora mkubwa sana, kwa kitu ambacho tunashukuru sisi ndio tumepata pointi 3 katika timu ambayo ilikuwa bora. Umeona hiyo matokeo ambayo ya kucheza tunawachia wenye Azam kwa sababu wao walikuja na mifumo yao ikakataa, na sisi tumekuja na mifumo yetu tumefaulu. Kitu ambacho tunachokifanya sisi kwa kila sehemu unaopeleka mpira Azam lazima tuwe wengi. Umeona ukija kuangalia nyuma tulikuwa tupo wengi, kati tulikuwa tupo wengi, na hata tukiondoka, umeona tunaondoka kwa nidhamu sana, kwa sababu tunajua Azam wanategemea pembeni, ndio sababu ya kutupeka uwanja wa Taifa. Wapite pembeni watukimbize kwa spidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumefurahi sana kuifunga timu ambayo ilikuwa bora.
Sawa. Miraji, moja kati ya stori kubwa baada ya mechi ile bwana ni kuhusiana na kocha Juma Ramadhani Mgunda kwamba amekuwa ni master sana Pindi anapokabidhiwa Simba ambayo inakuwa haieleweki katika nyakati zote mara mbili mfululizo, na imekuwa mkombozi pekee na furaha ya wanasimba. Mnafikiri ni wakati sahihi kwa Simba viongozi kuanza kumfikiria Mgunda kumfanya kuwa kocha mkuu wa TC hata kwa msimu mmoja?
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Kwani Benchika na Juma Mgunda nani mkubwa?
Kwenye ubora tukizungumzia mafanikio,
Yaani kwa mafanikio, umeona, kwa uzoefu, umeona, kwa sababu unavyozungumzia uzoefu maana yake kufundisha nchi mbalimbali. Nani ana ukubwa huo?
Benchika kwangu mimi.
Chika. Nini kilichomshinda Simba?
Inasemekana kwamba wachezaji si hawana ubora na nini, ingawa sina uhakika.
Ingawa una uhakika. Anachofaulu Juma Mgunda ni nini? Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja mzee wa kazi. Sijui unanielewa? Unajua unaweza ukawa mkubwa. Sijui unanielewa? Lakini yale mazingira yako wewe, yale ya ukubwa, si ndio? Ukawa upewi, hauwezi kuwa mkubwa. Unaweza ukawa mdogo, lakini mazingira yako wewe unaopewa yakakufanya kuwa mkubwa. Si unanielewa? Benchika, wachezaji wa Simba hawakumpa ukubwa ambao waliwakuta. Umeona eh? Baada ya kukosa wachezaji wa Simba kuto kumpa ukubwa Benchika, si ndio? Akatiaji kusajili. Ukija kuangalia sajili za Benchika, tusiongopeane. Sajili za Benchika katika timu ambayo inaoweza na labda ni Azam peke yake. Yaani mimi katika timu ambayo sina hofu kwenye sajili na haina longolongo ni Azam. Mimi nakwambia Azam ingekuwa na ukubwa kama wa Yanga au wa Simba, au akina Pestau tungewaona Chamanzi. Haki lillahi nakwambia.
Acha utani bwana Miraji.
Wallahi wa billahi nakwambia. Azam ingekuwa na ukubwa kama wa Simba wa Yanga, yani robo finali ndio maisha yake. Au akina Pestau hawa tunaona Chamanzi na Azam kitambo angekuwa tayari kashacheza nusu finali. Wallahi wa billahi mimi nakwambia.
Acha utani bwana Miraji.
Mimi ndo nakwambia. Azam angekuwa na ukubwa kama wa Simba na Yanga, robo finali kwake Champions League sio issue. Azam sasa hivi kashacheza nusu finali, au unawasikia kina Pestau, umeona wakina Ali Malu, ungewaona Chamazi pale. Mimi nakwambia ungewaona Chamazi.
Miraji, kwani Simba na Yanga wanawazidi wapi?
Sio, unaelewa? Tunakuja kwanza, subiri huko tutakuja, tunakuja hapa kwa Benchika. Ushanielewa? Sasa Benchika kitu ambacho alichokosa sehemu zote mbili. Wachezaji wameshindwa kumpa ukubwa, viongozi wameshindwa kumpa ukubwa. Maana yake yeye anahitaji wachezaji ambao wenye gharama wamfanyie kazi yake ili mradi aendelee kuwa mkubwa. Hawa wachezaji waliokuwepo wanashindwa kumuonesha kitu ambacho anakihitaji yeye. Ndio maana ukasikia malengo mengi, sijui mara wafundishiki, sijui mara kufanya nini, mara sijui kufanya nini. Kwa hiyo wachezaji walikuwa waingii kwenye mifumo yake. Kwa hiyo Juma Mgunda yeye kaja na falsafa zake, ni mdogo. Hawa wachezaji ambao Benchika kashindwa kuwatumia, wengine wana majeruhi, kawakuta ambao wengine hawajawatumia kabisa, wanaenda kumpa kitu kikubwa. Kwa hiyo maana yake Juma Mgunda sasa ndo anazidi kufanya nini? Kuwa mkubwa. Yaani unamwona we mdogo, lakini wachezaji wanaenda kumpa ukubwa.
Wanamheshimisha.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ukiniuliza ati Juma Mgunda kama anastahili kuto kupewa Simba, kwanza unamkosea heshima tena pakubwa sana. Ushasoma? Hao unaona wewe wakina Makwena, unaona wewe wakina Piso Masomane, unaona wewe wakina nani hawa? Wa FC Vita, wakina Ibenge.
Kina Ibenge.
Hao wote walikuwa wasaidizi, wakaaminiwa katika hayo maklabu yao. Sio kwenda sehemu kajifunze, hapo hapo kapandisha, kapewa mahitaji yake, hao hapo sasa hivi tunawaimba.